Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, ikiwa ni siku nyingine tena Allah ametupa fursa hii ya kipekee baada ya kutuamsha asubuhi ya leo na ikawa tumeshinda mpaka hadi muda huu wa jioni jioni. Ni neema katika neema ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, leo tukiwa katika dawa mtaani na tukawa tumesema tuko katika maeneo ya Nakuru katika hali ya ziara yetu, tumesema tuweze kutembea, tuweze kukutana na baadhi ya ndugu zetu na tuweze kuzungumzia imani zetu, na je, imani gani ambayo kwamba inatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja kwa moja nachukua fursa hii kuelekea kwa baadhi ya ndugu zetu hapa wana bodaboda, inshallah tuweze kuzungumza nao mambo mawili matatu. Ndugu yangu, jambo.
Jambo.
Ndio, habari ya kushinda?
Nimeshinda poa.
Ndio, unaitwa nani?
Ndo Njoro.
Njoro, horo waku.
Magavi.
Utire na bara.
Tena wale.
Okay. Njoro, mimi ni Muislamu, sijui wewe dini yako dini gani?
Mimi ni katili.
Eh?
Mimi ni katili.
Kafiri?
Kafili.
Oh, yani kafiri, si katili. Katili ni yule mtu mbaya ambaye kwamba yeye ni katili, akikataza jambo asikii, lakini wewe ni kafiri, yani bi maana hauna dini.
Mimi ni kafili. Sina ndeni kwa sahi.
Okay. Sasa bwana Njoro, mbona uliamua kukaa bila dini na Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametuma zaidi ya manabii 124,000. Hao manabii Mungu amewatuma ili kutuelekeza kuweza kupata kujua Mwenyezi Mungu mmoja. Na kama sisi katika imani yetu ya Kiislamu tunaamini ya kwamba Mungu ametuumba sisi, na baada ya Mungu kutuumba Mungu ametuwekea muda wetu, ajali yetu kuondoka katika ardhi hii, yani bi maana tutakufa, tutazikwa, tutasagika, tutakuwa mifupa. Baada ya kuwa mifupa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufufua tena kwenda kutulipa yale matendo tuliyofanya katika dunia. Je, wewe katika imani yako ya kikafiri, je, unaamini kitu kama hicho?
Bado naamini.
Unaamini Mungu yupo?
Naamini Mungu yuko.
Unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Hata sisi Waislamu ukisoma Qur'ani sura ya 112, Mwenyezi Mungu anasema kul wallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kul wallahu ahad Allahu samad, yeye Mwenyezi Mungu ndio anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala Mwenyezi Mungu hana mfano wake. Hiyo ndio sisi Waislamu tunaamini hivyo. Je, wewe unaamini hivyo?
Naamini Mungu ni mmoja tu na yeye ndio anastahili kuabudiwa.
Ndio. Wewe nadhani wewe asili yako wewe kama kusikia lafzi yako au matamshi yako, wewe ni mtu kutoka Mlima Kenya.
Mimi ni mtu wa Mlima Kenya.
Je, watu walipokuja kuchunguza na kujua wakapata watu wa Mlima Kenya imani yao na imani ya Kiislamu ni moja, wakajiingiza katika Uislamu. Kwa mfano wazee wa zamani wa Kikuyu wale wa zamani wale watende kabisa walikuwa na hawaamini Mungu amezaa, walikuwa wanaamini Mungu ni muumba Daimobi.
Ngai Mobi.
Unaona eh?
Wathi na iguru.
Ehe, wazee na igoro. Lakini sasa siku hizi mnasema Mungu ni mzazi, Mungu amezaa. Je, Mungu ni muumbaji ama Mungu ni mzazi?
Mungu ni muumbaji.
Kwa hivyo leo ukisema Mungu ana mtoto ukasema Yesu ni mtoto wa Mungu, utakuwa umemkosea Mungu au umemfurahisha Mungu?
Nitakuwa nimemfurahisha.
Ukisema Mungu ana mtoto umemkosea, umemfurahisha? Kwa maana umeniambia sifa ya Mungu ni kuumba, sio kuzaa.
Kuumba, si kuzaa.
Ehe. Sasa ukisema Mungu amezaa ukamnyang'anya sifa yake ya uumbaji, unaonaje? Si utakuwa umemkosea Mungu?
Nitakuwa nimemkosea hapo.
Unaona? Ndio maana sisi Waislamu tunaelekea Mlima Kenya. Unaona msikiti wetu hapa inaelekea Mlima Kenya.
Ndio.
Unaiona?
Imepoint hivyo.
Na pia vile vile wazee wa zamani na walikuwa wanaelekea Mlima Kenya wakati wa ibada zao, si ni kweli?
Ndio.
Wakati je, walipokuwa wanakwenda katika Mlima Kenya, walikuwa wanaenda na wanawake?
Hapo naenda na wanawake.
Na sisi katika msikiti pia tuingine wanawake, wanawake kando, wanaume kando.
Kando.
Unaona sisi unaona zinafanana kabisa.
Zinafanana zote.
Eh? Kwa mfano walipokuwa wanaenda katika miti ya mugumu, wale wazee wanapokuwa katika miti ya mugumu, unapata ya kwamba wao walikuwa wakitoa sadaka pale, sadaka ya kuteketezwa, wanachinja mbuzi pale, kama mvua hakuna, mvua inanyesha, si ni kweli?
Mambo ndio hiyo.
Hata sisi Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainakal kauthar faswali rabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Mwenyezi Mungu anatuambia tumtukuze Mwenyezi Mungu na pia vile vile tuchinje kwa ajili ya Mungu. Usichinje kwa ajili ya binadamu, ya mganga wala mizimu, bali uchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unaona ndugu yangu?
Ndio hiyo.
Sasa pia vile vile wazee wa zamani walikuwa na mke zaidi ya mmoja, yani bibi zaidi ya bibi.
Polygamous.
Lakini sasa hivi Ukristo anasema one man one wife, mke mmoja mume mmoja.
One wife, by the way.
Ukiwa mke zaidi ya mwingine una kidogo na utashtakiwa.
Ni kama unakemewa.
Lakini je, Imani zetu ama imani zetu za kikabila zetu, makabila yetu ya Afrika. Kwa mfano Wakikuyu walikuwa wanaoa mke zaidi ya mmoja, kweli si kweli?
Zaidi ilikuwa wanakuwa na
Sasa pia Uislamu unasema pia vile vile uwe na mke zaidi ya mmoja. Qur'ani sura 3 aya 4, Qur'ani sura 3 aya 4, Qur'ani sura 4 aya 3 ndio sura Nisa. Mwenyezi Mungu anasema oweni katika wale mnaowapenda wanawake maadamu mtafanyia insafu wawili. Yaani Muislamu anafaa kwanza na wawili.
anafaa kuwa na wawili.
Kwanza unaanza nao, si ndio unamaliza mchezo, wawili, kisha watatu, alafu kisha wanne. Muislamu anafaa, unaona?
Maana au Muislamu anastahili kuwa na bibi wanne.
Bibi wanne si lazima, ila kwa uwezo wako wewe, kama una uwezo
Yaani sasa ni uwezo wa kimfuko ama
uwezo wa kifuko, si mfuko peke yake, uwezo wa Mwenyezi Mungu anasema uadilifu pia, uadilifu unaweza kufanya, utatesa huyu upendelee huyu, waweke equal, waweke equal.
wote wa balance sasa.
Unanipata? Hiyo ndio Uislamu unafundisha. Unaona bana? Unaona?
Ndio hiyo.
Hii ndio Uislamu unazungumza hivyo na Uislamu unasema hivyo. Kwa hivyo sisi Uislamu tunaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Hiyo ni moja wapo katika imani katika Uislamu. Na pia vile vile Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, tunaamini Mungu aliumba. Tunapokwenda katika sehemu za ibada tunakwenda wanawake wanakaa kando, wanaume kando.
Ndio hiyo.
Unaona eh? Na pia vile vile utapata hata wazee wa Kikuyu walipokuwa wanakwenda katika Mlima Kenya kule. Ushanipata?
Ndio hiyo.
Wakaenda katika Mlima Kenya walikuwa wanatoa viatu ama watoe viatu?
Walikuwa wanatoa
Uislamu nao pia vile vile tunaambiwa tutoe viatu wakati wa ibada.
wa kuingia kwa ibada.
Unaona?
Ndio hiyo.
Sasa unaona mila ya Kikuyu na mila ya Kiislamu.
Waislamu ni kama the same.
Hata nakumbuka kuna mwaka wa 88 watu kutoka Karatina huko, wale watu wanaitwa Mungiki, Nyeri, waliweza kusilimu na kukubali Uislamu.
Karatina huko Nyeri huko.
Unaona, kwa maana Uislamu unaendeshana na mila zetu za Kiafrika.
Na mila zetu ndio hiyo.
Sasa na mimi naye nakukaribisha katika Uislamu. Sijui kuna swali yoyote pengine ungependa kuuliza.
Kuhusiana na dini ya Uislamu. Hapo sasa hiyo kwa hiyo dini niulize hiyo venye ulikuwa umesema mambo ya kuoa. Kwa hiyo mtu anaweza kubaliwa kuoa zaidi.
Unaoa zaidi. Upitishi tano lakini wanne. Pengine huyo mmoja kama uko na wanne, mwingine akikufa unaweza kuongeza mwingine. Mwingine akikufa unaweza kuongeza, yani standard unabaki na wale wake wako wanne.
Ndio hiyo.
Usiona bana? Usipitishe wala usizidishe.
Oh, ndio hiyo. Sawa, asante, nimeshukuru.
Ndio. Basi karibu sana basi, wacha nizungumze na ndugu yangu hapa.
Kwa mwenzangu hapa.
Ndugu yangu usikimbie. Tunasalimiana, sikuulizi chochote ndugu yangu. Jambo. Ndugu yangu jambo. Wacha nizungumze na huyu ndugu yangu, anakaa kidogo ni mtu ana moyo wa kuzungumza. Ndugu yangu hujambo?
Jambo.
Ndio, unaitwa nani?
Mimi naitwa Scanad Gadhukia.
Kennedy ama Canada?
Scanad Gadhukia.
Canada Kadhukia. Unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Mimi nashiriki na Powered by Christ Ministries. Christ ni Powered by Christ Ministries.
Christ the Power Ministry. Iko pande gani hiyo?
Yeah. Iko Breria kabisa.
Freria.
Yeah.
Sasa wewe siku zako za ibada kama kesho siku ya Jumapili, inabidi ufunge safari mpaka Freria ili upate ibada, sio?
Ndio hiyo.
Na je, kwa mfano hii area hii mimi nikitaka kwa mfano sitaki kwenda Freria, nataka kufanya ibada yangu katika sehemu hii, nitapata kanisa lenu?
Sijakuelewa.
Yaani kwa mfano umeniambia kanisa lako liko Freria, sawa eh?
Aha. Yeah.
Na je, ikiwa mimi pengine nahitaji kuabudu ama kufanya ibada yangu hapa mjini town hapa, je, itanilazimu mimi niwache shughuli zangu hapa niende Freria ama namna gani?
Okay, inategemea na vile unapendelea. Napendelea pia inategemea na mahusiano kama pengine okay, kama mimi lazima niende mpaka pale. Kwa sababu pale ndio kama hiyo ndio hiyo azimio ndio hapo ndo mimi na misa. So lazima nifuate pale.
Okay. Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Aha.
Nimekuja kukuita katika Uislamu kwa maana tunaamini ya kwamba Uislamu ni dini ya manabii wote.
Aha.
Na manabii walitumwa zaidi ya 124,000.
Yeah.
Na hao manabii walitumwa zaidi ya 124,000, akiwa nabii wa mwisho katika nyumba ya Bani Israeli ama nyumba ya Israeli alikuwa mwana wa Mariamu, alikuwa anaitwa Yesu ama Isa bin Maryam.
Yeah.
Huyo alikuwa mtume wa mwisho katika nyumba ya Bani Israeli. Lakini kuna mtume alitumwa wa mwisho kwa ajili ya ulimwengu mzima, naye anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
Unaona hizi habari ushawahi kuzipata?
Ah, wewe unazisikia?
Unazisikia? Sasa unasemaje kuhusu Uislamu? Kwa maana Uislamu inamaanisha amani, unyenyekevu, kutii amri ya sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu.
Kweli. Hai kweli.
Sasa
Okay, habari nimekuwa nikizisikia hapa na pale, lakini unajua tena kuamua tu leo ndo sasa hivi niamue nitakabadilishe.
ndio.
Inaweza kuwa vigumu kidogo, maanake pia nimelelewa kule kwenye Kristo kuanzia udogoni. Mimi Nimekulewa kwenye Ukristo. Sasa ikiweza kuwa leo nabadilisha, huenda ikawa ni ghafla sana.
Unajua kitu kimoja, kuzaliwa kwa Kristo sio tatizo.
Aha.
Unaweza kumezaliwa katika Ukristo, lakini je, Biblia unaifuata?
Biblia nilifuata eh.
Biblia unaifuata? Biblia unaiamini?
Naamini eh.
Unaiamini?
Eh.
Tutasoma kidogo kifungu kimoja hapa tuweze kuangalia, kwa maana kama wewe unamwamini Yesu kuwa ndiyo njia, kama kitabu cha Luka 14,
Yeah. Aha.
ukisoma kitabu cha Luka 4 mstari wake ni wa 14 hadi 16, inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Aha. Aha. Yeah. Aha.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Aha.
Unaona eh? Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yeah.
Desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda katika sinagogi, kwenda kuhubiri katika nyumba inaitwa sinagogi.
Yeah. Yeah.
Ushanifahamu? Na sinagogi ni lugha ya Kiyahudi, inatokana lugha ya Kiyahudi.
Nafahamu eh.
Kwa Kiswahili manake msikiti, kwa Kizungu mosque, kwa Kiarabu masjid.
Ah, ni kweli. Yeah. Aha.
Unaona? Kwa hivyo Mwalimu Yesu ambaye kwamba ndio njia kwako na uzima, alikuwa anahubiri maneno ya Mungu katika njia, katika msikiti. Ushanielewa?
Nakuelewa eh.
Sasa kama Yesu alihubiri katika msikiti, na pia vile vile Yesu akatufundisha mambo mengi katika nyumba hiyo ya msikiti. Ukisoma kwa mfano kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 25, Mathayo 5 mstari wa 25, Mathayo 5:25. Yesu anasema hivi 5:25, anasema mstari wa 25 anasema hivi: patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Unaona, Yesu anasema ya kwamba ikiwa mimi na wewe tumekosana, unaona kuna leo kuna wazee wa nyumba kumi, kuna baraza la wazee katika chini ya miti wanasuluhisha baadhi ya maneno. Pia Yesu anasema ikiwa tumekosana, twende kwa wazee, yani tupatane, mimi na wewe tupatane, tuelewane kabla maneno yetu haijafika kwa hakimu ambaye kwamba hakimu huyo anaitwa kadhi. Unanifahamu?
Yeah, nafahamu.
Je, huyu kadhi unaposikia leo hapa Kenya tuna kadhi Scott. Hii kadhi Scott unaposikia ina mara nyingi watu gani hupeleka mashtaka yao pale katika mahakama ya kadhi?
Ya mahakama ya kadhi.
Kadhi Scott, kadhi.
Okay, sina habari unless utanielimisha kidogo.
Okay. Sasa hapa Kenya tuna koti ambayo kwamba inadili na kesi za Kiislamu ambayo kwamba inaitwa mahakama ya kadhi.
Yeah. Kwa hivyo kati ni ya Kiislamu.
Kadhi ni hakimu wa Kiislamu ambaye kwamba anasuluhisha mambo ya Kiislamu, yani kama tumekosana Waislamu wawili, pengine tulikuwa na shamba, pengine sisi ni mandugu, kisha mmoja anataka kudhulumu mwingine, basi tunakwenda kwa kadhi, anakwenda kuamua.
Aha. Aha.
Na ndio unaona Yesu anasema katika Biblia tupatane kabla hatujakwenda kwa nani?
Aha. Wakati.
Kwa kadhi.
Aha.
Kwa hiyo mimi na wewe tunafaa kwenda kwa kadhi.
Yeah.
Unaona? Na ukienda kwa kadhi utakuwa Muislamu, si ni kweli?
Aha, kweli.
Ni kitabu cha nini kimesema. Unaona bana? Sasa sijui kama unaweza kuwa na swali yote pengine ya kuuliza Waislamu, tuulize pengine swali moja au mbili.
Okay, mimi kwa sasa hivi naweza kuwa sina swali kwa sababu ya sikuwa na habari kuwa utatokezea, sikuwa tayari kuwa tutaongea na wewe.
Ndio ndio. Ndio ndio.
So kuna maswali naweza kuuliza, siwezi kuwa na maswali ya kuuliza ndani kidogo nikaelewa zaidi, kwa sababu pia siko tayari kwa vile kulingana na msimamo, okay, kulingana na msimamo wangu ama kulingana na vile unataka kufanya.
Aha.
Ndio nikakwambia uende kawa ni ghafla sana.
Okay.
Kwa hivyo kwa leo nitakosa kuuliza swali lolote la ndani kidogo, lakini maybe next time tukikutana naweza kuwa tayari kidogo kwa maswali mawili matatu.
Vizuri basi ndugu yangu, barikiwe sana.
Ila sina ubaya na nyinyi, nawapenda sana.
Na hata sisi hatuna ubaya na Wakristo, ila tukuelimishana, kwa maana ukisoma kitabu cha Isaya 1:18 inasema njooni tusemezane, asema Bwana.
Kweli kabisa. Aha. Ya, ni kweli.
Kweli.
Japokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, basi itakuwa nyeupe kama sufi. Kwa hivyo maandiko yanathibitisha kwamba lazima tuweze kusemezana.
Very true. Aha.
Unaona? Lazima tuweze kuzungumza pamoja, tuweze kujadiliana pamoja na kuweza kujuliana hali pia vile vile.
Aha.
Asante sana, ubarikiwe sana. Kwa hivyo
Na mimi nashukuru sana pia kwa kutembelea na kujulisha ya kuingia kwenye mtandaoni bwana.
asante. Ehe.
Bwana, unajua mambo kama yalikuwa ni mageni ama vipi?
Aha.
Tunashukuru sana bwana.
Basi kwa ufuatiliaji wa Koech Abubakar Dawa Kenya katika YouTube yetu ama channel yetu, tunazidi kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tuna imani, wana imani tofauti na imani yetu, na kwamba tunaishi pamoja. Qur'ani sura ya 5 aya 82 inasema utawapata walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanasema wao ni Wakristo. Na kwa sababu gani wakawa marafiki zetu? Kwa sababu miongoni mwao kuna wanavyoni, yani wasomi ama scholars, na pia vile vile kuna wacha Mungu. Kwa hivyo alhamdulillah, kama tulivyokuwa na ndugu yangu, njoo tuzungumze kidogo. Basi nitatembea kidogo niweze kuangalia angalia hali jinsi ilivyo, niweze kuzungumza na baadhi ya watu ambao kwamba tuko nao hapa. Asante sana ndugu yangu, jambo, ubarikiwe sana ndugu yangu, hatujakosana, sisi ni marafiki.
Ni kweli?
Asante. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Kamau.
Kamau ohoro yako.
Mwega muno uri uyu.
Asiku
Uliza huyu.
usema sasa bwana, umesema bwana Kamau, mimi nimekuja tu kwa roho safi kukukaribisha katika dini yako ambayo kwamba umeiacha kwa muda mrefu, ambayo kwamba ni Uislamu.
Kamau. Yes.
Kwa maana Uislamu maana yake unyenyekevu. Unaona, kunyenyekea amri na sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nimekuja leo kukukaribisha. Leo tuna msikiti hapa karibu, na nimesema leo nikaribishe Kamau msikitini.
Sasa niko job.
Ndio niko job, lakini unasemaje ujiunge na dini ya Kiislamu? Unajua
Nakujaga, si mara ya kwanza nakujaga kutembea.
Sasa nataka siku kuja kutembea, wewe endelee na kazi yako, lakini tuwe tunakuja sasa. Ukisikia saa 7 Allahu Akbar, Allahu Akbar, unakuja msikitini.
Oh, hiyo haina shida.
Ukisikia uko na swali yote ungependa kuuliza Uislamu?
Hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Mimi swali ya Uislamu sina swali. Kwa maana toka Uislamu nimeingia.
Okay.
Nimeenda mara kadhaa. Nairobi wapi wapi. Sasa sina shida mimi.
Karibu sana. Asante sana. Asante sana. Na ndugu yangu pia nimsalimie ndugu yangu, jambo.
Kijambo.
Ndio. Kabla shikilia kidogo, shikilia tu, usiwe na wasiwasi.
Nishikilie hii.
Songa nyuma kidogo ali. Songa nyuma. Ndugu, unasema unaitwa nani?
Naitwa Elijah.
Elijah. Elijah, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Mimi nashiriki kanisa ya Catholic.
Catholic. Weka tu kumweka mdomo. Hata mimi Ukatoliki nimeusomea kidogo, na ninavyojua mimi Wakatoliki wana sala ambayo kwamba inaitwa sala ya Maria. Kweli si kweli?
Kweli.
Unasema ukisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa, Maria mtakatifu mama wa Mungu. Kweli au si kweli?
Kweli.
Sasa mimi kitu kimoja iliyochangia mimi kuacha sala ya Maria ni kitu kimoja ambapo kwamba pengine hata wewe leo unaweza kuacha sababu ya jambo hilo. Je, kati ya Mungu na Maria nani aliumba mwenzake?
Kati ya Mungu na Maria. Mungu ndiye aliumba Maria.
Very good. Wewe kwanza weka kwa sauti kwa mdomo usiogope. Mungu aliumba Maria. Kwa hivyo kama Mungu aliumba Maria, Maria anakuwa kiumbe cha Mungu au mama wa Mungu?
Anakuwa kiumbe cha Mungu.
Ehe. Unaona ukisema Maria ni mama ya Mungu tayari umemkosea Mungu.
Hatujasema, hakuna mahali nimesema kuwa ni mama wa Mungu.
Katika sala Maria
Inakuwaga ni kuomba maombi kupitia kwake.
ndio nasema hivi, kwa mfano katika sala unajua kuna kuomba na kuna sala. Hii sala ya Maria unasikia Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi hapa duniani na kesho akhera.
Haimaanishi kuwa ni mama wa Mungu.
Oh,
Inasemekana kuwa ni mtumishi wa Mungu.
mtumishi wa Mungu
Ni mbinu hiyo, ni njia ya kutumikia.
ni njia ya kutumikia. Aha, asante sana. Katika kanisa Katoliki kuna watu wanakunywa damu ya Yesu, yaani divai, na pia vile vile wanakula mwili wa Yesu, mkate.
Divai.
Kweli si kweli?
Kweli.
Aha. Sasa mimi na kitabu kimoja hapa, kitabu cha Biblia. Okay, asante, sifungue.
Usifungue kitabu cha Biblia, acha na hiyo, niulize swali.
Sasa kuna kitabu cha Mwanzo 9:20 nasema Nuhu akawa mkulima, akapanda mizabibu. Baada ya Nuhu kupanda mizabibu, akatengeneza divai. Baada ya kutengeneza divai akalewa. Kweli divai inalewesha ama si kweli?
Divai inaelewesha.
Oh, kwa hivyo ni pombe.
Si pombe.
Ah, kinacho
Hata kwa Biblia pia kuna mahali imeandikwa uchukue ukunywe kidogo, usikunywe sana, usitumie sana. Kusaidia kwa tumbo.
Sasa ngoja kidogo. Sasa Mungu pia vile vile katika Biblia hiyo hiyo anasema yani mtu asinywe pombe Wala usikaribie mtu aliyekunywa pombe. Biblia hiyo. Unaona bwana?
Biblia inasema aje?
Usikunywe pombe wala usikaribie mwenye amekunywa pombe.
Hakuna mahali Biblia imesema usikaribie mtu mwenye amekunywa pombe. Ule mtu mwenye amekunywa pombe, ule mtu mwenye amekunywa pombe, ndio maana nimemwambia asifungue. Biblia ukisipoielewa vizuri. Hapana, wacha naye. Hapana. Inasemekana ule mtu mwenye ametenda dhambi, unastahili kumwambia usikaribie ndio asitende dhambi.
Ndio nasema hivi, pombe, Mwenyezi Mungu alikataza pombe. Unaona bana? Mwenye kuhalalisha pombe ama kusema kunywa kidogo ni Paulo.
Na
Paulo alisema kunywa pombe, lakini hata Yesu hakunywa pombe, hakunywa divai. Unaona bana?
ile yenye inakuwa nyua pale kwa kanisa si pombe. Ile ni divai.
Nasema hivi, ndio nasema hivi, divai inaitwa hivi, inaitwa church wine.
Haileweshi.
Kweli si kweli?
Hapana, inaitwa divai.
Kinywaji cha kanisani.
Hapana.
Tuache huko. Hebu kwa mfano, wewe unatembea katika ile kutembea hapa mjini, ukapata kuna cafe ama hoteli, ukahisi ya kwamba wewe unajihisi njaa, ukasema uingie ndani ya ile hoteli. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, ukapata kwenye meza kuna glasi, lakini glasi ina damu. Ukauliza damu ni ya nini? Ukaambiwa damu ni ya binadamu. Kidogo ukaona kuambiwa kuna mkate hapa, lakini mkate wenyewe ni nyama ya mtu. Wale watu utawaelewa vipi wanaochinja wana damu pale kwenye glasi, wana nyama za watu kwenye sahani, utaelewa vipi?
Hao ni wauaji.
Wauaji. Lakini sasa wewe, ikiwa wewe unakula mwili wa Yesu,
Hao mwili wa Yesu imekuliwa. Alikuja. Mwili wa Yesu imekuliwa wapi?
si mnasema
Hapana, unajua inategemea na venye unaelewa. Kuna vitu ndani ya hiyo vitu unastahili kuja pia ujifundishe uelewe. Nyinyi ile mnaelewa ni juu juu. Mambo iko ndani pale ni mingi.
Ndio. Okay. Sasa
Ni kama mimi unaona nikikuja pale. Nikikuja pale kuna mambo ya Uislamu ambayo mimi sielewi, kweli ama uongo?
ndio. Kweli.
Ni lazima nikuje niketi mnifundi ndio nijue.
Nifundishe. Ndio.
Na mimi ni hivyo hivyo na venye unasikia maneno, huwezi kuja kusema kuwa ni damu ya Yesu kama hujaelewa inamaanisha nini.
Ndio mimi nasema hivi. Kuna baadhi kuna mapasta wanapopatia mtu sakramenti wanasema na huu ni mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Uongo ama ni kweli?
Kweli.
Sasa wewe unakula sakramenti ukijua unakula mwili wa nani?
Kwa Yesu.
Unakunywa damu, unakunywa ile damu kwa glasi ukijua ni mwili wa nani? Sasa ikiwa utakula nyama ya mtu na ukula damu ya mtu.
Hakuna mali, kwa hiyo kitu ndio maana nimekuambia ukikuja ufundishwe ndio utaelewa kuwa hii si nyama ya mtu ama damu ya mtu. Hapana.
Ndio.
Ndio, hapana.
Sasa
Hiyo ni mafunzo na ile imani itikadi za dini ya Kikristo ya ambayo ni Katoliki.
sasa
Na kwa vyovyote, kwa vile nyinyi Waislamu mnakuaga na ile itikadi na mila ya Kiislamu.
Muislamu. Hebu nikuulize, katika kanisa Katoliki ama yule Mariamu, unajua kuna sinema iliyokuja, sinema yenyewe inaitwa Jesus of Nazareth, Yesu wa Nazareti. Sinema ile ukiangalia sinema yenyewe unaona Mariamu amevaa nguo ndefu kama Waislamu. Kweli si kweli?
Kweli.
Na pia vile vile Yesu naye amevaa kanzu, kweli si kweli? Sasa je, Wakristo wa leo wanavaa kama alivyovaa Mariamu? Wanawake wa Kikristo.
Sijakuelewa.
Wanawake wa Kikristo wa leo wanavaa kama alivyovaa Mariamu. Mariamu amevaa nguo ndefu ambayo kwamba inafunika mpaka miguu. Na tukiangalia kwenye barabara hapa ukipita, utaona pengine mwanamke amevaa skirt imefika wapi? Je, Mariamu alivaa hivyo?
Hako ba.
Hakuvaa. Unaona? Na Yesu pia vile vile alivaa kanzu. Kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli eh?
Kweli.
Sasa mimi Yesu nimejaribu kufanya utafiti katika vitabu vyote vya Mungu, kuanzia kitabu cha Biblia Genesis hadi Revelation, sikupata mahali popote Yesu alikuwa Mkristo. Unaona bana? Sikupata.
Na kuna mahali imeandikwa kuwa hakuwa Mkristo.
Yesu alikuwa si Mkristo.
Alikuwa kabila, alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu. Kuna mahali imeandikwa hivyo?
Aliingia kwa msikiti.
Ndio nauliza, kuna mahali imeandikwa?
Sasa si kwa Biblia iko, alikuwa mnyenyekevu.
Ndio nauliza, kuna mahali imeandikwa kuwa
Yeah, iko.
alikuwa kweli alikuwa Muislamu?
Alikuwa anaingia kwa msikiti.
Hakuna mahali imeandikwa, ilikuwa inasemekana alikuwa anaingia kwa sinagogi,
Sinagogi nini kwa Kiswahili?
kwa madhabahu. Sinagogi ni mahali pa kuabudu.
Sinagogi lugha ya Kiyahudi. Kwa tafsiri yake ni msikiti wa Wayahudi. Msikiti waliotumia Wayahudi.
Eti msikiti wa Wayahudi.
Yeah. Msikiti waliotumia Wayahudi.
Haya, nikuulize.
Ndio.
Kanisa ya kwanza kwa dunia hii, kwa dunia mzima ilikuwa kanisa gani?
Kanisa imekuja baada ya miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Kanisa la kwanza ni Katoliki kule St.
Nakuuliza swali.
Peter's Square.
Kule Vatican City Rome. Wakati Yesu hakuzaliwa Rome, Yesu amezaliwa Israeli.
Kani? Ehe.
Kwa hivyo kama kulikuwa na Ukristo wa kwanza ulianza Israeli.
Siende?
Mkaribishe dada akuje pia atajibu swali.
Hapana, hapana, huyo acha ako kazi.
Kwa kazi.
Na sasa urudi.
Sasa. Okay.
Ehe, uliza.
Sasa bana, manabii wote walikuwa na njia moja ya unyenyekevu. Unaona bana? Na hata Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu, yani bi maana Muislamu. Na walifundisha ujumbe mmoja tu, ujumbe wa la ilaha illa Allah. Yaani hapana Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Lakini Wakristo wa leo, hakuna Mkristo duniani anaabudu Mungu mmoja.
Ulijuaje?
Wewe unaabudu Mungu watatu katika mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Nani alisema?
Wakatoliki
Tunajua kuwa inategemea na imani ya Mungu, ya mtu, si Mungu.
ndio.
Kwa hiyo ukikuja kusema kuwa mtu anaabudu miungu mitatu, sisi kwa wale wa Kristo unajua tunaabudu Mungu mmoja.
Ndio nauliza hivi.
Hiyo ni ile mawazo ya wenu kuwa ndio maana nimekuambia ukikuja uelewe ufundishe hiyo mambo yote, ukikuja ufundishe mambo yote uelewe venye iko,
Katika hapa Ndio.
utaelewa. Lakini sasa kwa sababu wewe unakuja unasikia kuwa anaabudu miungu mitatu, utaweza kuelewa.
Ndio mimi nakuuliza hivi.
Ndio maana saa zile mwanzo nikakwambia kuwa nisiwezi kuja kwa dini ya Waislamu nikuje niseme kuwa Waislamu wanafanya hii na hii na ili hali mimi mwenyewe sijui, lazima nikuje nijifundishe.
Ndio. Ndio nauliza hivi, swali langu fupi tu. Je, mimi nauliza swali moja tu. Je, katika Ukristo je, wanaamini Yesu ni mtoto wa Mungu?
Wanaamini.
Aha, asante, very good.
Wanaamini.
Sasa je, wewe ni binadamu ama mtu?
Mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu, mtu tuseme mtu. Utakapozaa mtoto wako atakuwa mnyama ama atakuwa mtu?
Atakuwa mtu.
Very good. Mbuzi atakapozaa ule mtoto wake atakuwa mbuzi ama Asante.
Atakuwa tu mbuzi bado.
Na Mungu atakapozaa mtoto wake atakuwa nani naye?
Eti Mungu anapozaa, Mungu mgani alimezaa?
Si umesema Yesu mtoto wa Mungu?
Si ndio?
Sasa tunasema ikiwa Mungu ndio, lakini mtoto baba tunasema hivi, mtoto wa nani?
Kupitia kwa Mariamu. Kupitia kwa Mariamu. Wa Mungu. Kupitia nani?
Mtoto wa Mungu. Acha sikupitia. Nasema hivi, Mungu akiwa na mtoto, yule mtoto atafanana na nani?
Unajua haikuwa sisi tena lazima afanane Mungu.
Nasema ngoja kidogo. Mungu amezaa.
Wewe unajua wacha kusema ngoja kidogo. Ndio maana nakueleza kuwa haikuwa lazima afanane na Mungu.
Mtoto wa nyoka ni
Lakini ngoja nikujibu. Kwa zile tabia na zile venye Mungu anafundisha kwa kidini, ndio maana inasemekana ni mtoto wa Mungu.
kuja. Ndio mimi nauliza hivi, Wakristo wana imani ya kwamba Mungu amezaa. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Sawa eh? Kwa hivyo huyu Yesu mtoto wa Mungu, na mtoto wa nyoka anakuwa nyoka, mtoto wa ng'ombe anakuwa ng'ombe.
Hiyo ni imani yenu.
Si imani, wewe ngoja kidogo.
Hiyo ni imani yenu.
Kwa hivyo mtoto wako wewe anakuwa ng'ombe?
Hapana, hiyo imani yenu. Ndio ule Yesu alipozaliwa duniani, alizaliwa kutoka kwa Mungu kupitia Maria.
Nauliza hivi. Sasa nasema hivi, katika Biblia hakuna andiko yote inasema Yesu ni Mungu.
Hakuna mahali andiko nasema nini Yesu Mungu.
Wacha kufungulia kifungu kimoja tu. Leo nakufungulia leo.
Hapana.
Tito 2:13 inasema Yesu ni Mungu mkuu.
Hapana.
Inasema Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi. Unaona? Kwa hivyo wewe
Ilikuwa mbinu njia ya Mungu kuja kwa duniani
Oh, Mungu kukuja.
Kuja wewe unajua Mungu ni nani?
Sasa utanisaidia?
Umemuona? Ndio nakuuliza swali. Umeiona Mungu?
Tunajua Mungu yupo.
Yuko lakini hujaimuona.
Siyemuona.
Kweli. Lakini kwa sababu alileta Yesu Kristo kwa dunia hii, alimtuma kama, unajua ile kitu inaitwa representative, mwakilishi kutoka kwa Mungu.
Okay.
Unaelewa?
Sasa
Ni kama wewe unajua yule mtu anaitwa steward.
steward, nielimishe
Steward ni mtu ambaye anatumwa kwa niaba
kwa niaba. Asante. Okay, very good. Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa niaba ya nani?
ya Mungu.
Yule anayetumwa na Mungu anaitwa mtume ama si mtume?
Anayetumwa kwa
Mungu akituma nabii ama akituma mtu anakuwa mtume ama si mtume?
Huyo Mungu anapotuma nabii eti anakuwa kama ni mtume ama si mtume wa Mungu.
Anakuwa ni mtume wa nani? Kwa hivyo Yesu alitumwa na nani?
Alitumwa na Mungu, wa Mungu.
Kwa hivyo anakuwa mtume wa nani? Kwa hivyo si mtoto wa nani?
Si ni mtoto wa Mungu?
Si umesema ametumwa?
Alizaliwa kupitia Mariamu.
Ndio, mtoto wa Mungu.
Hapa.
Mtoto wa Mungu anakuwa nani?
Hapana.
Mtoto wa Mungu anakuwa nani?
Basi alhamdulillah, Mungu hawezi kuzaa, Mungu hazai, Mungu husema kun fayakun, yani kuwa na jambo likawa.
Mzee, ile kitu nimekuambia.
Sikilia,